Imeelezwa kuwa idadi kubwa ya Watanzania hupata madhara kutokana na chakula wanachokula kuwa na sumu kuvu bila wao kujua. Hayo yamebainishwa na mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo Kassim Msuya wakati wa kutoa mafunzo ya kukumbana na kudhibiti sumu kuvu katika mazao kwa viongozi wa ngazi ya jamii na wananchi wa mkoa wa Singida yaliyofanyika katika shule ya sekondari Mwenge mkoani humo.
Kuvu ni Kiswahili, lakini Kiingereza chake ni fungus. Kwa hiyo ni sumu inayotokana na fungus, ambayo sumu hii inaota kwenye mazao, sana sana mahindi na karanga. Inaota kwenye mazao mengine, lakini zaidi kwenye mahindi na karanga. Na ukiangalia kuna kiwango ambacho binadamu anaweza akatumia asipate matatizo. Na shida hii ndio ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inatupata kwa sababu tunakula sumu kidogo kidogo bila kujua. Alafu baada ya miaka 20 30 mbele ndio madhara unakuja kuyaona. Lakini baada ya hapo tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea sasa huu mradi kwa ajili ya kupambana na hili tatizo, ambao sasa ina maana zile sample tulipeleka nje, sasa hivi tunajenga maabara ambayo itadili na hilo tatizo ndani ya nchi. Inajengwa kwenye eneo la mji wa serikali pale Mtumba. Lakini pamoja na hapo nimesema tunajenga maghala 14, 12 Tanzania bara, mawili Zanzibar, kwa ajili ya maghala ya mfano wa kupambana na tatizo la sumu kuvu.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Singida Halima Omar Dendego amewataka waliohudhuria mafunzo hayo kwenda kuwa mabalozi kwa kusambaza elimu hiyo kwa wengine ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria, na huku katibu wa CCM wilaya ya Singida akisema elimu hiyo imekuja muda mwafaka wa mavuno.
Kuzalisha ni moja, lakini unazalisha chakula salama ni namba mbili, kwamba unapoenda sokoni basi wale unaouzia chakula chako au wewe unaotumia lazima uwe na usalama baada ya kutumia chakula kile. Kwa hiyo huu nao ni uwekezaji mkubwa wa aina yake. Elimu tutakayoipata hapa tuhakikishe tunaitumia, lakini na nyinyi mkawe mabalozi wazuri kwenye zile jamii ambazo zinatuzunguka, mkafikishe elimu hii. Najua serikali inafanya kazi kubwa kupitia vyombo vya habari, elimu itaendelea kutolewa, lakini tayari tumeona ujenzi wa miundombinu na vituo vya kukabiliana na sumu kuvu kama hii. Hongera kwake Mheshimiwa Rais, hongera kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kupeana mafunzo na watoa mafunzo wako tayari kabisa. Niseme sisi Wanasingida tumefarijika sana kuwaona, karibuni sana. Na mafunzo haya si kwa hawa tu, tutahakikisha yanakuwa ni endelevu na yanafika kwa Wanasingida wote milioni 2,858,000, kwa sababu ni muhimu sana katika muda huu ambao tuko nao.
Tunalima mahindi, tunalima karanga, lakini tunalima na viazi. Kwa hiyo somo hili ni muda muafaka na ni wakati muafaka kuwafikia viongozi wetu. Niwaombe tu wenzangu tuwe wasikivu kuelewa kile ambacho tutaweza kufundishwa, tukishike kwa lengo kwamba tuzalishe mazao yaliyo bora ili tuweze kupata chakula kilicho bora kwa ajili ya afya zetu. Maana tukishakuwa na afya sisi wote, ina maana swala zima la uzalishaji katika kukuza uchumi wa nchi yetu kama ilani yetu inavyosema litakuwa sawa sawa.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Singida, mimi ni Amina Rashidi.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.